Kutua Dar es Salaam kesho. Folz ndo hivyo tena, hakuna riziki.
Okay.
Oh, situlizike kiliki.
Yes.
Alo, hii inaleta maumivu makali sana.
Hii ni ya kusikitika.
Kila nikisikia taarifa ya Folz, moyo unaingia unyonge.
Ndio. Ah, pole sana bwana.
Okay.
Hello.
Hello, Folz ndo basi tena.
Eh?
Ndo basi tena. Folz.
Kama mlivyosikia.
Kama mlivyosikia Folz.
Umesema?
Folz ni kama mlivyosikia ndio basi tena. Ndio basi.
Sio riziki.
Sio riziki Folz.
Hivi mtu anavyosema sio riziki anakuwa amemaanisha nini?
Yaani kwamba haikuwa bahati
Haikuwa bahati yake.
Yani na hujabahatika kukipata hicho kitu.
yako, haikuwa bahati yake kuifundisha. Yes.
Kama ataondoka ndo mkumbukaje Folz?
Folz mimi nitamkumbuka kwa minuno tu. Kama ataondoka mimi nitamkumbuka kwa minuno kwa
Yani
Peke yake.
sababu tangu nimeanza mimi kufuatilia masuala ya mipira sijawahi kutana na mtu ambaye ananuna mwanzo mwisho.
Nana unamkumbukaje Folz?
Anga ya jamii.
Alo, huyu mama huyu jamani.
Hello.
Sana huyu mama, huyu mama mitano tena huyu. Huyu mama kanifurahisha leo huyu.
Mwana
Asante sana.
Asiyefaa amefaa.
Na mimi naongeza cha kumkumbuka Folz. Nitamkumbuka kwenye ngao ya jamii.
Ulikuwa wapi?
Sitamkumbuka kwa minuno tu.
Ah.
Kwanza kumkumbuka kwa minuno nimefuta. Folz nitamkumbuka mechi ya ngao ya jamii. Folz. Acha kabisa.
Dakika za jioni
Sana.
akapeleka msiba upande wa pili.
Ndio.
Yanga hata walete kocha mbovu vipi, ila lazima ataifunga tu Simba. Yanga hata walete kocha mbovu vipi, swala la kuifunga Simba liko pale pale.
Oh, usifanye hivyo.
Hello.
Yaani usifanye hivyo kwa kweli.
Hata Folz, kocha ambaye Wanyakyusa waligundua sio kocha, ila aliifunga Simba. Ingekuwa kocha tunampima kwa kuifunga Simba, Folz kocha mkali sana.